Baada ya kumhoji dereva wa gari hilo na kubaini kwamba anadaiwa makosa ya faini za makosa ya usalama barabarani na kutakiwa kulipa, yeye alidai kwamba gari hilo sio lake, na hivyo alimpigia mmiliki wa gari hilo ambaye yeye alikiri kuwa mmiliki wa gari hilo na kuelekeza kwamba gari hilo lipelekwe katika kituo cha polisi, yeye atakuja kulipa faini hiyo. Tukiwa tunaendelea kufuatilia, ndipo alijitokeza mtu aitwaye Melkizedek David maarufu anajulikana kama Gahutu. Huyu ana miaka 50, ni mkazi wa Tabata, Dar es Salaam, ambaye ni msimamizi wa kampuni ya kukodisha magari na kampuni hii inaitwa Awesome Motors. Hii iko eneo la Mwenge, Dar es Salaam. Na huyu alipohojiwa alidai kwamba gari hilo kweli ni la kampuni yao na kwamba lilikuwa limeibiwa toka tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 huko Dar es Salaam, kwa njia ya kulikodisha, na yule aliyelikodisha alitokomea nalo.